Rock of Ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. And Rock of Ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. For you are my shield, you are my covering, you are my stability, my foundation. Take me to the place, the place you are, that secret place. That's where I wanna be. Take me to the place, the place you are, that secret place. That's where I wanna be. That's where I wanna be.
Hello, beautiful people, and welcome. This is the Recapp Show. Now, my beautiful name is Victor Odhiambo. Na nilikuwa nimesema last week mambo ya talanta. Na tukianza hii show mmeona talanta pale, sauti maridadi. So there is a beautiful lady called Irungu Gathoni on YouTube. So rush now on YouTube and subscribe to her channel because she has an amazing, amazing content lined up for you. Na pia last week tulikuwa tumesema kama uko na talanta jamani, unitumie message zako kwa WhatsApp ya kampuni 0724121812 ama UDM me. And we got a lot of those. Sasa shida ilikuwa director wangu alitumiwa moja, tukajaribu kuplay hiyo kipindi lakini okay, alituma text akasema kuna talanta, tukaisoma tukamwambia tutumie video. Alipotutumia tukashtuka, kumbe talanta si talanta. So just to make matters clear, hata nili give up kusoma zingine. Just send me your clips kenye unaweza fanya jamani, basi ndio nikiangalia najua tu huyu anaweza, huyu hawezi. But for that guy, we hoping you will polish your talent. Sijasema you're not talented, I'm just saying that you need to work harder. Kazi kazi mtu wangu. But I love you guys. Nimejiintroduce kweli director? Nimesema jina? Jina nakosaje kusema? My good name is Victor Odhiambo, a boy handsome home and away. I am the only handsome guy. The director has to ensure I say that every time in this show. How handsome am I? Na ukiona niko handsome hivi, ujue kuna msichana pale anaitwa Polly J amenitandika kitu maridadi. So thank you so much, Pauline Kamau. Now, let me tell you one thing that I want to ask you guys one particular thing that unajuanga aje, unapatanga aje mse wako wa nduthi? Because let me tell you one thing that I do, for instance, is this. Mimi nikitaka kujua mtu wangu wa nduthi mwenye atanibeba, naangalianga hivi. Lazima huyo mtu akuwe akini, nikisema na Kiingereza itakuwa mbaya, akiendesha. Yes, akiendesha pikipiki anapeleka pole pole, pole pole, asikuwe mtu wa haraka. Tu anafaa kuwa ako na reflector jacket na helmet. Another thing is this, let me tell you particularly, na msisahau, this is very important. Tafuta mtu ambaye ana complain. Gari ikipita mbele yake unasikia, kai, huyu nani huyu anataka kunigonga? Huyu mbona angaliangi traffic lights? Be sure those are the safest people to be carrying the pikipiki right now. Mtu ambaye amenyamaza unabebwa tu kwa mtu wangu. Anza kuwa kwa challenge za nyumbani, mtu wangu anakumwagia stress mna nini. Now speaking of that, this week has been a hard week for me. This is after I lost my boda boda guy. Rest in peace, Geoffrey, and I will really miss you. And we hope justice is served because someone knocked aligonga Geoffrey na akatoroka. So we are hoping that justice will come. But he was a very good guy. He used to complain. He used to make me laugh on the road. And I love this guy so much. But I'm hoping I'll find another person because imenipatia hata uoga, siwezi tafuta hata mtu mwingine saizi as per now. But I'm hoping justice will be served. And when you, watu wa pikipiki, tafadhali watu wa boda pale mtaani, mnatusaidia sana, but ensure that when you are riding the bike, ukue uko safe, wear your helmet, reflectors, and follow traffic rules, because we value you. Like now I've lost Geoffrey, and I appreciate Geoffrey so much. So ensure that you're safe wherever you are.
This is the Recapp Show. My good name is Victor Odhiambo. You can follow me at Victor Odhiambo underscore, at DAESAK TV is our social. The hashtag to use tonight is hashtag the Recapp Show. SMS line to use is 23595, and you're willing to send salams and interaction with us on this show. WhatsApp number to use is 0724121812. Now, welcome. Tonight, we are looking at the boxing match between Russia and Ukraine. Uganda's president fails to attend the daughter's wedding. And does Chelsea have the capabilities of winning a penalty kick-out? Yeah, that and so much more. We have NTSA coming for you. We have 100 million bridge which drank water. So sit back and wait as we tantalize you with this great show. Thank you. Now, let me nikate punga la maji. Now, people, if you can describe the Recapp Show since we began from, is it began or we began? Tangu tuanze in short, tangu tuanze hii show, the first episode until we are the seventh episode, you will clearly say that this is a satirical show, mostly a comical show, and we're just here to laugh and criticize people. But however, this week we are going to do something different because we want to stay together with our brothers from Ukraine as they face the Russian war. But you know what they say, that in case niweke point of joke hapo ndani, unaweza cheka tu jamani, juu si kuna watu ambao wanachekeshanga watu kwa matanga and you laugh, you think it's a joke. Huyu ni Moses Kuria.
He was my classmate. Lakini sio shule, kwa jela.
Watu hawakucheka. Sasa pia mimi nikibahati mbaya nimwage hapo joke hapo ndani, you are allowed to laugh, right? Yes. Now, let us go into issue Ukraine and Russian attack. There's something that the president of Russia need to put into consideration. Yeah, his name is Putin, but he need to put into consideration that Ukraine is not going down without a fight. Na ameona, I think the war is not going the way he had anticipated the war to go. People of Ukraine are very majestic. Watu wako, watu director, watu wanaitwanga aje? Patriotic. Those people are so patriotic in such a way that they are ready to die for their own country. And if you think I'm lying, mnafaa kuona venye sasa wanapigana huko nje. And I think it's high time we as a Kenyan nation, we need to kuwasaidia kama Ukraine. And you know how you can help them? Si na soldiers, kwa sababu soldiers wetu wako pale wanapigana Al-Shabaab. Sasa tukipeleka wote kidogo tunaweza maliza. Wacha tungoje baki na watu wa amani na watu wa Al-Shabaab wa deal na watu wa Somalia. Otherwise, the way we can help them is the Ministry of Foreign Affairs and the Ministry of Entertainment. Kuna kitu kama hiyo. Wachukue Khaligraph Jones, wampeleke Ukraine. Ako na hit song ambayo inaitwa Siogopi. Siogopi can basically be the national anthem of Ukraine.
Siogopi, siogopi, kani vitisho tumezoea, mimi siogopi, siogopi.
Wale majamaa waogopi bwana. And if you think I'm lying, look at this little girl.
1 1 2 1 1 2 لا ما تقول كلام. 1 1 2 لا.
Huyo ni mtoi mdogo ana confront Russian soldiers. Wewe unajua hapa hivi Kenya unapata mbaba ametandikwa na nini, tear gas, ako hapo, akina washwa. Tear gas ni kitu ya kufanya ulie siku mzima na maji kwa mkono. Be strong, be like that lady. Huyo mtoto ni mdogo lakini ako na courage kushinda hata kunishinda. Yes, unajua huko penye natoka tunarushiwanga nini bahati mbaya.
Polisi mpaka wakuje watufukuze ndio tunatoka. Sasa tunajaribu kusema kuandamana bila tear gas si maandamano, mpaka Warusi ndio tutatoka. Hata gavana aseme tuende, hatuendi. Hiyo tear gas imenunuliwa na ushuru yetu.
Na tumekuwa tukilia jamani, but sijasema mimi nalianga, but watu huko kwetu wanalianga. Yes, that lady was very strong. Brings me to another clip of what has been happening to Ukraine right now. Look at this guy.
Ебать сердце, сука, ебашит.
Ты шо нахуй?
This guy is seen carrying a landmine, akimuvisha across the apitishe barabara, so that when the soldiers come, they don't step on the landmine and they die. Very nice. I like it. But jitolee, saidia wana nini wasikufe. But kitu ambayo sielewi ni kitu moja. Kwani watu wa tobacco hawajafika huko? Waambie excessive smoking is harmful for your health, because you know it can kill you. So in as much as you are fighting for your nation and protecting them from the landmine, you can also die.
Na kama mjafika tafadhali fikeni. Huyu jamaa anasaidia taifa. Inaweza kuwa mbaya sana akikufa juu ya nini? Ama ugonjwa wao inakujanga na kachumbari. Unajua ni watu wa wazungu, wanaweza kuwa na maneno huko sana. Yes. On to other news, when people were being interviewed, being asked what is happening there, someone said that they are going to war with the grandmother and the father. You know the reason why?
My brother will stay with my mother. My grandmother and I will go to war with my father.
Because wakifika pale watakuwa naambia, unapatia grandma pale akiwa ameshikwa na masojas wa Russian, anamwambia shosho, enda pale narrate the story. Tell them a story. But unajua penye mimi natoka, my grandmother used to tell me stories. Ulikuwa unakosa kulala juu unasikia monster can eat you. But nimesikia huko Ukraine wanaletanga usi vitu za kulala, unasikia hapo. In the 1960s, we were not fighting. 2, 3 Russian soldiers all asleep. Know what happens? My grandchildren, attack them. And that's how Ukraine will be winning that war. I love it. And if you see, Putin is forgetting one thing, that hii war hufai kuenda ukiwa hujajiplan. Now this is a Russian tanker stuck on the road.
Сломались, пацаны. Сломались. Можно оттащить на Россию обратно. А вы хоть знаете, куда вы едете?
Нет.
Куда? На Киев, блядь, хуярите. Да.
Who goes on to a war without fuel? Jamani. And then the comic of the day is where this guy tells him that he wants to tow him back to his country. Uko na tanka ndio lakini hauna mafuta. Nikuvuruta mpaka country yenu because we love peace. But I love this. They are fighting. And I love that nature of the war that you're doing that right now with the Ukraine. So keep on fighting, guys. Don't give up on your country. Na tutafika. And then look at the president of Ukraine. He's out in the field fighting with his own people, hand in hand.
President Zelensky's defiant rejection of the American offer to fly him out of Ukraine is sure to go down in history.
Подоляк тут.
I need ammunition, not a ride, he's quoted as telling the Biden administration.
Mimi ningekuwa president, sitaki kuwadanganya. Mimi, I know I want to be the president of comedy. Like right now, if comedians are being attacked, I will go into my bunker. Okay, hamtanipigia kura nikisema hivyo? Okay, but nasema if I were the president of Ukraine, mimi ningeingia kwa bunker. Mbona nilipuliwe? Na ni control watu wapigane from the bunker, but this guy is out there fighting with his own people. Unyo kwa unyo mtu wangu. Ameenda pale akasema mrushe mitambo tupigane na huyu msee. And if you think it's a serious matter, huyu jamaa kumbuka alikuwa comedian, aliwin award in 2006. You don't believe me? Director wacheze hiyo kipindi.
He also won Ukraine's version of Dancing with the Stars in 2006. Stars at last night's SAG Awards
Huyo ni Prezo, alikuwa na dance hizo masiku na akifanya hizo mavitu na talking about corruption and all that stuff mpaka akakuwa Prezo. So there is a high chance that if today I continue making you laughing, in the next 5 years I can be the president of comedy. No, of the country. Oh, sitakuwa nimefika 35. But you get the joke. In the next 10 years, okay, 15. What? Simrudishe hii kitu ikuwe kidogo jamani. Anyway, sorry for another side. Unaona talanta inaweza kufikisha huko. Sasa, something that also shocked me very loudly is that even the former president of Ukraine is in war right now. Anapigania country yake. Check your video. Check your video sahi sahi.
Can you tell me what you and the group you're with right now there are armed with and what your intention is if the Russians roll in the next few hours?
This is very easy. Just my assistance here. This is the short Kalashnikov. We don't have any heavy artillery. We don't have a tanks. We don't have an armed personnel carrier because we launched this process just a couple of days ago. And we create that for the 2 days. This is
Yani, the only time I've seen the former president of Kenya carrying a weapon was during Moi's time. Akiwa na ile rungu.
Fimbo ya Nyayo yatuongoza kwenda mbele.
I'm yet to see Kibaki posing pictures with arrows and nini and bows. Akiwa amesema tu, in case you try to attack my country, you will find me. I am yet to find out that. Now, just to ensure that this war comes to a halt or ends in a quick way, the liberation talks have started from the Russian side to the Ukraine side, and they are sitting on a very long table. I'm wondering what is this distance between here. The only issue I have is Russian is coming to talk the issue of mediating peace, but they are still attacking. In short, hii ni kama Kukuja na bibi yako kwa couple therapy na upull up na ni side chick wako. You get that? You understand? Ama nisimali. Unajua hii kitu naweza ongea alafu ilete ngori hapa niatakiwe na wale watu. Anyway, but we are hoping war will come to an end, because if you are here in the, I was a victim in 2007 post-election violence. I got to experience war. Now imagine that one was internal war. This one is civil war between nations. Missiles, pale, bullets. Hey, manze, you will get to experience the difference between being in a war and kusikia about vita. But I'm hoping they will reach the talk na hii mambo ya kuwatakiwa ishe. Si ndio? Sawa. The neighboring county, no, no county, country called the DRC Congo. A guy has married triplets. Yeah. Play that video. You know how they say that at marriage sometimes is hard work, ni headache. So in short, tunaweza sema leo that guy is walking home with 3 headaches. Okay, sorry. Okay. Kwa sababu angalia, huyu mmoja akikosea wanafanana wote. Wanafanana wote. Huyu mmoja akikosea anaweza kuja kugombanisha huyu, kumbe amegombanisha mwingine. Ikuwe house of chaos, 3 headaches. Huh. Very nice. And then Mungu awabariki, and because they are the generation of triplets, wote watoe trip trip trip. 9 kids, football team. Hey, jamani. Atakuwa amefua. Hapo imebaki tu watu wangapi? Wawili, kikosi ijae. Mechi ichezwe. Now I'm just wondering, huyu jamaa anaweza kuwa amesave wife zake aje? Unajua amesave aje? Mara tatu. Yaani mara moja haiwezi work, ikabidi mara tatu. Utulivu wa kichwa kuzidi, muone daktari. Daktari wake ni wale wawili wanaform mara tatu. A quick way of solving a problem. I love that. Hey, jamani. Na mapenzi imekuwa mingi hii wiki kwa sababu ule business mogul anaitwa Grand P. Grand P is a musician and a business mogul, a billionaire. Aliproposia demu yake. Cheza hiyo kipindi.
Non, non, non.
Grand frère, tu vas recommencer. Il a réfléchi.
Je veux ça. Je veux ça.
Lève-toi, il a réfléchi.
Okay. In layman's language, I think mambo ya kupiga magoti ukiproposia mtu inakuanga juu ukidate mtu unadatingi mtu ambaye ni mfupi kwako. Sasa unainama ndio at least ufikie mkono yake. Ama nimeongea vibaya, director? Sasa huyu Grand P na already ako nini? Ako down to earth. Si angeweka tu ring badala ya kuinama. Sasa unaona anafanya mtu anainama tena, dem anainama, dem hafai kuinama. Okay, naongea vibaya. Okay. But I'm just saying, si lazima ainame. He's already down to earth. Stick to earth and insert the ring. Yes. Na kwani huku nje mnafanya? Unajua huyu msee aliproposiwa kwa show kama hii yangu. Naanza tu kushangaa. Kwani huku hamtaki kunipropose kwa show yangu? Leteni mtu hapa tumsurprise kwa show yangu, tumpatie ring, hata mimi ni trend kama Grand P. Kwani nini shida yenu jamani? Anyway, nataka watu waoane, wapendane na hizo zingine jazie. Hey, now you know nowadays, siku hizi majamaa siku hizi nimegundua naanza kupenda mpira. I love balls. Okay. What? Napenda mpira, yani football. Napenda football sana because kuna jokes mingi kwa football. Last week tulizipata, hii wiki pia ndio hizi. Now I'm just saying this because I'm a very good fan of Manchester United. We are the Reds, we are the champions, man. Sisi ndio wale watu bana bazenga. We are the successful football team right now. Na usijaribu kupinga hiyo kitu. I only have two teams in this world. Gor Mahia, Manchester United. Green and red. Yes, I love it. Sasa nimepata timu ingine inaitwa Chelsea. Waliona Monday Blues. Here they go, they are called the Blues. This is after they played a game against Liverpool, and the game went to a stalemate until they went out to the penalties. Now the problem was when they arrived at the penalties, their keeper called Kepa, jina ni ngumu. Umesemaje? Abracadabra? Yes, Kepa, goalkeeper called Kepa Abracadabra did not have the capabilities. Okay, mumesema hiyo jina sio hiyo. Mnadhani ni mimi? Director, cheza hiyo kipindi.
Goalkeeper's job is to save goals, save the ball, not score the ball. And today Chelsea lost the penalty shootout because the goalkeeper Kepa Abracadabra missed the chance, missed the penalty.
Yes, it is very true. A goalkeeper's work kwanza, before niende kwa hiyo abracadabra, is kazi yake ni kushika ball na kupeana mpira.
Yes. Those are only two jobs. And then motion alikuwa hapo hivyo ni kufanya ni kitu moja, ni kuchukua mpira na kupiga goal kick. Sasa yeye alipiga ikaenda juu ya nini? Hiyo ndio kazi yake. You don't need to blame this guy. Another angle to check on this is after this person called the Abracadabra, Kepa Abracadabra, maybe jamaa aliingia pale akaekewa juju. You know Indians with the jujus. Vitu things can happen. Akafika pale akachanganyikiwa, akapiga mpira huko ndani, ikanini. Yeah! Hangeweza kushika tena. This ball kushika inakuwa ngumu siku za zingine jamani. And then Kenyans on our surface right now are still arguing that Kepa had the capabilities to help Ukraine to stop missiles from attacking the Ukrainian administrations. Hiyo mpira ilienda, nasikia ilipiga missiles. Na kama haikupiga basi until this time we are still looking for that mpira. Hatujui ilienda wapi. Men are serious when it comes to balls. Hey! Bado matafuta mpira mpaka saa hii. Okay. Hiyo story hainihusu. Now this week Narok has been trending for the better part of the entire week, like literally yote, after bridge ya yenye ilikuwa ina cost 100 million went down on ground. The bridge was commissioned not 100 years ago, but 2 days ago. Ilaunchiwa na governor, and the bridge apparently is costing 100 million. Now the issue that I have right now is hiyo bridge venye nilisikia ni 100 million, mtu wangu, I will not lie to you. Nilikuwa nimekaa hapo na imagine ile bridge fulani inakuwa imekaa hivi, alafu iko na makamba kamba hivi, unajua hiyo bridge. Sasa nimesema kai, tumepoteza bridge kali aje. Hey, jamani. Hey, angalieni hii bridge. Angalieni hii bridge jamani. Hey! Hey! Hii ni uwizi maradufu bwana. Karibu watuibie bwana. Hey! You know, penye shule nilitoka university, acha niseme na hiyo accent. University, ninajua engineer fulani anaweza unda hiyo bridge na 30 million na ataweka mpaka screen za 3D. Kwani hizi bridge zinatengenezwa na njia gani? Ama walitumia pesa za wash wash. Juu sijaelewa mpaka sasa hii. Alafu hiyo bridge ili collapse. So mimi nashangaa hii bridge inaweza kuwa ilikuwa imekauka sana ikaona wacha nikunywe maji. Or another approach you can say is huko hivyo Narok kuna kuanga kumekauka. Sasa maji ya kukiwa hiyo nini haikuangi kukiwa hiyo bridge. Sasa bridge imekaa imekauka kila siku, usifanyiwe curing jamani. Wacha nijikiwa. Ikaingia chubwi. Shida ni haiwezi panda. Who are the contractors of that thing? Hey! Jua mimi venye niliona hiyo kitu nikasema, nikauliza kwanza director wangu, hey, kwani imejengwa na udongo jamani? Kwa sababu bridge haiwezi anguka after 2 days. Hiyo bridge kama ilijengwa na udongo, hiyo udongo yani ni clay. Clay ikaoshwa na maji ikaenda. How can a bridge fall? The excuse, however, was that the bridge did not fall, it just bent. Kwani bending ili change meaning? That thing collapsed, man. Tusidanganyane. But if next time you're giving out contracts, nipatieni 100 million. I saw a vehicle. You know, we love cars with the two names. I saw a Mercedes-Benz Maybach. That one has 3 names. I want it so much, but I promise I will build a bridge before eating that money. Okay, sorry. Recapp is done, guys. The topics of Recapp are done. I had an amazing, amazing time with you guys. So don't go away, because when you come back after this commercial break, we'll be discussing matters culture. Do you believe that culture is the truth, or is it entirely based on a hoax? Yani uongo. Niko na Mr. Mbuto, niko na Mr. Maina to help me discuss and dwell on this topic. Remember the hashtag to use, watch the hashtag the Recapp Show. And I love you guys. Don't touch that dial. I'll be back after this commercial break.